Kumekucha na makucha yake. Sasa ni wakati wa kutoka ndani ya studio zetu za Jambo Tanzania na kuelekea mtaani kufahamu leo huko kunani. Na tunaelekea kanda ya Ziwa, Mwanza kama kawaida, The Rock City. Na James Lerombo tayari yupo tayari kabisa kwa ajili ya kutufahamisha kile ambacho amekuandalia. Mapambano ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa. James Lerombo, habari za asubuhi, karibu sana katika Jambo Tanzania. Naona Mwanza bado kuna giza fulani hivi, hakuja kucha sawa sawa.
Zaituni, Mwanza siku hizi kuna mabadiliko fulani hivi ambayo hata mimi siyaelewi. Sasa hizi bado kuna giza eti, inashangaza kidogo. Karibu na hii ni Jambo Tanzania kutoka Mwanza. Ni mwandishi wa Jambo na hapa tuko katikati ya jiji la Mwanza. Huku tumeamka salama Zaituni, kuna hali fulani hivi, kuna manyunyu lakini tumezuia ili tuweze kufanya Jambo Tanzania. Hapa niko na maafisa ambao wanakabiliana na dawa za kulevya. Watajitambulisha vizuri kwa sababu sasa wao ndo wanajua. Watatuelewesha ni jitihada zipi wanazifanya katika kanda hii ya Ziwa ili kukabiliana na dawa za kulevya. Karibuni wote, nataka leo tuzungumze kwa pamoja tu, tunahadisiana kile ambacho mnakifanya. Jina lako?
Mimi naitwa Desdery Tumbo, ni afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kanda ya Ziwa.
Shukrani. Asante. Kiongozi na wewe?
Naitwa Wamba Msafiri, afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya.
Tuanzie hapo hapo. Hivi dawa za kulevya ni nini?
Dawa za kulevya ni kitu chochote ambacho kama kitatumika basi kitabadilisha mwenendo wa kawaida wa mwanadamu. Hicho basi kitakuwa ni dawa za kulevya.
Hebu tutajie aina ya hizo dawa za kulevya kwa sababu mimi najua bangi labda na mirungi na hizi zingine sijui.
Dawa za kulevya ziko za aina nyingi kama alivyosema mwenzangu, lakini ziko dawa za mashambani na ziko dawa za viwandani. Lakini pia kuna dawa ambazo kisheria zimedhibitiwa na kisheria ambazo hazijadhibitiwa. Sasa dawa za mashambani ni kama hizo sasa mirungi, bangi.
Okay.
Lakini dawa za viwandani ni kama vile heroin, cocaine, methamphetamine na dawa nyingine ambazo kila siku zinatengenezwa kwenye viwanda kila uchwao.
Hali ikoje kwa kanda hii yetu ya Ziwa?
Kwenye kanda ya Ziwa hali sio mbaya sana, ingawa huku tunakabiliwa sana na dawa za kulevya za mashambani, hasa hasa mirungi na bangi, hasa hasa bangi, kwa sababu ukanda huu mikoa kama ya Mara, yani tuseme tu mikoa yote Mara, Kagera, Shinyanga, yote ni mikoa ambayo kikweli kuna tatizo kubwa la bangi. Lakini ingawa pia kwenye kanda ya Ziwa kuna dawa hizi za kulevya za viwandani hasa heroin, lakini kwa kiasi sana kidogo, ingawa ipo lakini kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa dawa zinazotusumbua sana kwenye kanda ya Ziwa ni dawa za mashambani hasa bangi.
Sawa. Ni jitihada zipi mnazifanya? Narudi kwa afisa.
Tunafanya jitihada nyingi. Kwanza tukianza na jitihada ya kutoa elimu kwa wananchi. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tuna kitengo mahususi kabisa ambayo kinafanya kazi ya uelimishaji. Tunaelimisha umma kuanzia kwa shule za msingi, shule za sekondari, vyuo na watu wowote wale. Kwa hiyo tunatoa elimu, vile vile tunadhibiti kwa kufanya operations mbalimbali, kukamata wale wote ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwa kiasi kikubwa tumeona vijana ndio waathirika wakubwa wa madawa au dawa za kulevya. Naambia sio madawa, dawa za kulevya.
Ndio.
Kwa nini hasa?
Vijana wamekuwa wakijiingiza sana katika utumiaji wa dawa za kulevya kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kama kujishirikisha katika vikundi mbalimbali ambao vinatumia dawa za kulevya, vile vile ujana, pia kukosa elimu ya dawa za kulevya. Na hilo sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunahakikisha kijana kabla hajajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, basi tunafika tunampatia elimu. Lakini yale makundi yamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Sawa. Kwa kanda ya Ziwa mpaka sasa hivi mna nini cha kujivunia kwamba yes, tulikuta hali iko hivi na sasa kuna hatua gani mmepiga hasa katika kukabiliana na dawa za kulevya?
Kwa kanda ya Ziwa tumejitahidi kwa kiasi kikubwa, kama alivyosema mwenzangu, tunapambana dawa za kulevya in holistic, kwa maana kwamba tunapambana dawa za kulevya katika ukamataji, lakini pia kutoa elimu pia, lakini pia kuratibu matibabu ya waathirika wa dawa za kulevya. Na kwa mfano kwenye kanda ya Ziwa tumefanya operations kubwa mbili. Tumefanya operation kubwa kwenye mkoa wa Mara ambayo tumekamata kiasi kikubwa sana cha dawa za kulevya hasa bangi, lakini pia wiki tu hii zilizopita tumefanya operation nyingine Shinyanga ambako pia tumefanya hasa katika mji wa Kahama. Tumekamata pia watuhumiwa wengi wa dawa za kulevya, lakini Na tunaendelea kutoa elimu kama hivi ili watu wajue madhara ya dawa za kulevya, lakini pia wajue sheria ya dawa za kulevya ili wasiingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tunashukuru Mungu mpaka sasa tuna watu ambao wako kwenye kitengo chetu cha methadone clinics hapo Sekou Toure.
Ni kliniki hizo za
Hizo ni kliniki za waathirika dawa za kulevya, hasa hasa dawa za heroin na dawa nyingine aina ya afyuni. Kwa hiyo watu wote ambao wameathirika dawa za kulevya wanaweza kafika pale wakapata matibabu na kurudi kwenye hali yao ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni jitihada ambazo kwenye serikali yetu imeziweka katika kupambana dawa za kulevya, na tunashukuru Mungu mpaka sasa tatizo linaendelea kukabiliana nalo kwa kiasi fulani.
Ni kwa kiasi gani yaani mnakwama wapi katika kuhakikisha hizi dawa zipo kabisa nchini? Mkwamo unakuwa wapi?
Mkwamo unakuwepo hasa katika hizi dawa za kulevya. Waingizaji wa dawa za kulevya au wafanyabiashara na wasambazaji wa dawa za kulevya wamekuwa wanabadili mbinu za uingizaji, vile vile mbinu za utengenezaji wa dawa za kulevya. Na katika sheria yetu tunadhibiti dawa za kulevya ambazo zimetajwa katika sheria, vile vile na hizi dawa za kulevya na dawa nyingine ambazo hazipo katika sheria, lakini hizi dawa au hivi vitu vimekuwa na athari au vina, tunasema ni drug related effect. Mtu anatumia kitu, anaweza akatumia gundi, anaweza akatumia vitu vingine, lakini vinakuwa na athari sawa na zile dawa za kulevya, nazo tunadhibiti. Kwa hiyo kuna hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanakuwa wanabadili badili mbinu mara nyingi. Vile vile kuna dawa nyingine zinakuja katika jamii, lakini zinakuwa hazipo katika sheria. Vile vile tuna hiyo nayo limekuwa ni tatizo, watu wanabadili mbinu mara kwa mara, hawa waingizaji na wasambazaji wa dawa za kulevya.
Hapo hapo kwenye dawa ambazo zinakuja katika jamii lakini haziko katika sheria. Nielezee kidogo hapo.
Mara nyingi kila unajua mwanadamu kila siku ukizuia huku anabuni kitu kingine, na kwenye sheria yetu kuna dawa ambazo zimetajwa kwenye sejo ya sheria, lakini zile dawa ambazo wanabuni, kwa mfano kama alivyosema mwenzangu, kuna gundi, kuna siku hizi mpaka sumu ya panya wanachanganya na vitu vingine kama hivyo. Sasa mamlaka mara nyingi inapoona tatizo kama hilo huwa inafanya jitihada ya kubadilisha, ya kufanya marekebisho ya sheria ili yaendane na shida ile kwa wakati ule. Kwa hiyo na kwa mfano tulikuwa kidogo tuko Kahama juzi kule, shida kubwa ambayo tumesikia watu wengi wanasema sana kuna gundi, vijana wanatumia gundi na sumu ya panya na petroli ambayo kwenye sheria unaweza kulabda kukuta haijatajwa. Kwa hiyo tunapokuwa tatizo kama hilo huwa tunafanya marekebisho ya sheria ili kusudi sasa yaendane na nini na tatizo ambalo limezua kwa wakati huo. Kwa hiyo kila muda tunafanya amendments na marekebisho ya sheria ili kusudi yaweze kuendana sasa na mahitaji wakati huo.
Marekebisho ya sheria.
Na hii yote ni kwa ajili kumaliza tatizo la dawa za kulevya kabisa nchini. Kwa sababu kuna na hizi dawa hizi ambazo hazijatajwa kwenye sheria zinaweza kuwa na effect sawa sawa na zile dawa ambazo ziko kwenye nani kwenye sheria yetu. Kwa hiyo lazima tuangalie namna kulikabiliana nalo ili tatizo liweze kuisha kabisa.
Kwa mfano hawa waingizaji au tuseme hawa wanaotumia madawa hawa kama heroin hizo, inakuwaje tunashindwa kukomesha? Kwa mfano nimekuta mimi natumia, kwa nini tusifate huo mnyororo mzima kwamba nimenunua wapi, huyu amenunua wapi mpaka tufike mwisho? Mnakwama wapi katika hilo? Maana naona ni tatizo ambalo halifiki mwisho.
Kwanza kama alivyosema mwenzangu, wauzaji wa dawa za kulevya wana mbinu nyingi sana, tunaita concealment, wanajificha kwa namna nyingi pia. Lakini pia kama nakumbuka wakati Kamishna Jenerali anaanza, Kamishna Jenerali Aretas Lyimo alisema tutamaliza vijiwe. Tukishamaliza vijiwe ambavyo ndio kama soko, tukishamaliza vijiwe hivi, manake ni kwamba suppliers watakosa sehemu ya kupeleka hizi dawa za kulevya. Na tumefanya operations nyingi sana kwenye vijiwe na sehemu nyingine tofauti tofauti. Tunaamini kabisa tukimaliza hizi sehemu ambazo suppliers wanapeleka kama soko lao, tutakuwa kabisa tumemaliza tatizo la kulevya. Lakini hata hivyo tuna mtandao wote wanauzaji wa dawa za kulevya, tunaendelea kuwafuatilia ili kusudi baadaye sasa wakikamatwa tuweze kumalizana tatizo hilo pia.
Tukifika ukingoni, swala la mwisho, tunaona tukifikia Tanzania ambayo haina waathirika wa dawa za kulevya.
Ndiyo itafikia mwisho na Tanzania itakuwa haina waathirika wa dawa za kulevya kutokana na jitihada zinazofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya chini ya uongozi thabiti wa Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo. Kwa kweli kuna mbinu mbalimbali ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya kuanzia katika elimu kama nilivyosema hapa awali na kwenda katika operations. Kwa kweli tunadhibiti kwanza watumiaji Pili, tutaenda katika wasambazaji wa dawa za kulevya na wale walioathirika. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya chini ya uongozi thabiti wa Kamishna Jenerali Aretas Lyimo inaanzisha vituo katika mikoa mbalimbali hapa nchini kuhakikisha wale walioathirika wanapata matibabu na wale wanaosambaza dawa za kulevya, wanaouza dawa za kulevya na kulima wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya kisheria.
Kwa sekunde 30, mna mpango gani sasa? Kwa sababu tunaona vijana ndio waathirika kuanzia level ya chini kabisa huku chini. Mna mpango gani wa kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba hatutakuwa na waathirika hapo?
Kwenye suala la elimu tuko vizuri sana. Kwanza tumekuwa tukitoa elimu kwenye makundi mbalimbali kwa njia za semina, warsha, lakini pia kwa kupitia matamasha au naamini kwenye sikukuu za kitaifa. Lakini pia kama nakumbuka mwaka jana serikali yetu kwa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania walikuwa wanarekebisha mtaala. Kwa kupitia ile tumeingiza maudhui ya dawa za kulevya kwenye mtaala wetu wa elimu. Kwa hiyo watoto wataanza kusoma swala la dawa za kulevya kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Lakini pia kama nafahamu kama pia Watanzania ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu ni kwamba tumeingia makubaliano na wenzetu wa TAKUKURU kwamba TAKUKURU tutakuwa tunashirikiana nao zile clubs za dawa za kulevya, amini clubs za rushwa ambazo zilikuwa ziko kwenye shule za misingi na sekondari na vyuoni ambazo zilikuwa zinatoa elimu kuhusu tatizo la rushwa. Hizo hizo clubs zitakuwa zinatumika pia katika kutoa dawa za kulevya, tatizo la dawa za kulevya. Kwa hiyo itakuwa ni clubs ya dawa za kulevya na rushwa au dawa, amini rushwa dawa za kulevya. Kwa maana gani? Kwamba tuliona tusiwe na utitiri wa clubs shuleni, zile zile clubs za rushwa, lakini ziweze kutoa dawa za kulevya, elimu hiyo. Lakini pia tumewawezesha maafisa uelimishaji wa TAKUKURU. Kwa hiyo wale wale maafisa watakuwa wanatumika pia katika kutoa elimu ya tatizo la dawa za kulevya. Na tumefanya hivyo kwa sababu tumeona tutumie resources chache, yani kwamba watu wachache lakini wanatoa elimu sehemu nyingi. Na kama unafahamu wenzetu wa TAKUKURU wamejiimarisha sehemu nyingi, wako mpaka vijijini, mpaka mikoani huko wilayani. Kwa hiyo tunaamini kwa kutumia wao pia elimu hii itaendelea kusambaa kwa watu wengi zaidi. Na tunaendelea kuandaa miongozo na kuelimisha asasi za kiraia ambazo zinashirikiana na sisi katika kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo kwenye suala la elimu tuko vizuri na tunaamini siku zinavyozidi kwenda watu wengi watajua, watapata elimu ya tatizo la dawa za kulevya, lakini pia watajua sheria ya dawa za kulevya kwamba wasijiingize kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Shukrani sana Zaituni Hamisi ambaye ni mwenyekiti wangu kwa leo kwa Mwanza.
Asante sana.
Hayo ndio tuliokuandalia kwamba tunaendelea kukabiliana na dawa za kulevya. Ni wataalamu hawa ambao wametueleza madhara na namna ambavyo wanakabiliana na madawa ya kulevya. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel Jeronimo Masanja, leo hii ndio fundi wetu. Kwenu studio Dar es Salaam.
Asante James Lerombo kutoka Mwanza, kanda ya Ziwa. Alisema hapo awali kwamba Mwanza siku hizi hata yeye mwenyewe haelewi kuna mabadiliko mabadiliko. Saizi naona kumesha kucha kabisa, si unaona kweupe.
Tayari. Muda umeenda.
Kaanza na giza kamaliza na mwanga.
Kamili. Kweupe.
Asante James Lerombo, umetisha sana. Mnara wako ujengwe samaki eh? Au tujenge wapi mnara wake?
Jirani wa samaki pale pale tu.
Jirani na samaki au tupeleke Luchelele?
Luchelele mbali sana.
Sawa, mtazamaji, tumekamilisha kutoka Mwanza, mwandishi wa Jambo na vita dhidi ya dawa za kulevya kutoka huko Mwanza, na James Lerombo akizungumza hapo na wahusika, na kama ambavyo umesikia mapambano yanaendelea, na wenyewe wamekiri kwamba itafika siku
Dawa za kulevya itakuwa hakuna tena.
hakuna kabisa.
Mwenyekiti, kuna kitu wamezungumza kina Rombo, mbinu mpya ambazo kila siku anakuja nazo.
Inshallah. Watu wanabuni.
Kuna ripoti ambayo nimeandaa miaka mitatu ya mama. Kuna watu shock up za magari zile. Yeye inakatwa, alafu ndani wanajaza dawa za kulevya, alafu wanafunga kwenye gari. Lakini uzuri kila mbinu ambayo wanakuja nayo inakuja inabainika. Kunaingia mikanda, huu mkanda huu unakatwa vizuri kabisa, unakuwa mpana, alafu ndani wanajaza unga, alafu akija wanakuja wanafunga na gundi vizuri, unavaa, unajua mtu kavaa mkanda, kumbe ndani kuna dawa za kulevya.
Unaweka ndani. Lakini ukiachana na hiyo pia kuna
Yote imeshagunduliwa.
Sawa, asante. Shikilieni hapo hapo wachambuzi wa masuala ya dawa za kulevya. Mtazamaji, tumekamilisha saa ya kwanza ya Jambo Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Ni kukumbusha kuendelea kutuandikia maoni yako Facebook, Instagram, Twitter, X pamoja na YouTube. Tuko mbashara kabisa. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea ni saa ya pili ya Jambo Tanzania. Kumbuka tamati ni 3 kamili za asubuhi.